Mi niseme ukweli tu, baada ya kichambo cha Zari the Boss Lady kwa bwana Shemeji, bwana Shakib, kwamba ni jamaa ambaye yuko low sana, yani si mshikaji wa kuamsha amsha popo mzembe na vitu kama hivyo hapo bana. Shemeji anachokifanya sasa hivi anatukomoa sisi kina fulani wa TZA wa Tanzania, lakini ni kazi ngumu pia ambayo anakutana nayo bwana Diamond Platnumz, kwa sababu kila kinachofanywa na Zari the Boss Lady, believe me or not, ukipita kwenye Instagram account za Zari the Boss Lady, watu wengi sana huwa wanamtag Diamond Platnumz kwamba da, pole mingi sana bwana Simba Zari, kwa nini unafanya hivi? Nimegundua pia kitu kimoja wakati nakujuza kinachoendelea kwenye Instagram account ya Zari the Boss Lady, yeye pamoja na bwana Shemeji, kile ambacho wanakifanya. Of course jana ilikuwa ni siku ambayo kulikuwa na jumbe nyingi sana kwenye account ya Zari the Boss Lady, kwa sababu hii ni video clip ambayo ilipostiwa mida fulani hivi ya night, wakati Zari na Shakib wakishare hizi video clip kadhaa. Moja kati ya clip hiyo ni hii ambayo walikuwa wakipata kama romance fulani hivi na vitu kama hivyo hapo. You know that pia Zari kuna muda mwingine huwa anajitoa lock sana, na watu wanamshauri pia kwamba usijisahau bana Zari, age imekwenda mamba, kuna vitu sio vya kuweka kwenye mitandao, ukizingatia sasa hivi watoto kama kina Tiffah D Dangote wapo na simu kubwa, wewe mwenyewe umewapatia, wanapita kwenye mitandao, wanaona hizi kisi inakuagaje kuagaje, kwani hivyo so vitu vinakwenda hivyo bana. Nakumbuka mambo mengi kidogo wakati Shakib na Zari the Boss Lady kwa miezi ya nyuma. Unajua pale mwanzo, kama unakumbuka vizuri, nimeanza kwa kukumbusha kichambo cha Zari the Boss Lady kilichopelekea pia baadhi ya watu kuamini kwamba penzi la Zari the Boss Lady sasa hivi huenda likafikia tamati baada ya Zari the Boss Lady kuonekana kama anamletea dharau hivi bwana Shakibu. Lakini baada ya hapo pia tuliona vilivujishwa vyeti vya ndoa kati ya Shakib pamoja na mkewe kwamba hawa jamaa walikuwa na ndoa na Shakibu alikuwa na mke. So Zari ni kama amepokonya tu tonge la mtu mdomoni, ambapo Shakib hakuwahi kujibu chochote, na wengi kutokana na kile kilichotokea baada ya Zari the Boss Lady kusema jamaa ni kama zuzu fulani hivi, akili hakuna kwa mkichwa, ndio maana Zari anampenda, na alisema kama lingekuwa na akili ile jamaa eti lingemsumbua sana. So ni jamaa ambalo lipo lipo tu. Hizi kauli bana zilipelekea pia baadhi ya watu kuamini kwamba jamaa amemind sana na vitu kama hivyo hapo. Lakini nimegundua pia kitu kimoja, wanasema ukweli bana unasaidia vitu vingi mingi sana. Yaani ukweli unakufanya una change fulani hivi, unakuwa mtu wa kujishtukia. Shakib sasa hivi anachokifanya baada ya Zari kusema ni jamaa ambaye hanaga confidence anapokuwa naye, na mimi nikasema nilichogundua ni kwamba Zari ni mtu ambaye amezoea ameatashtiti mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, tofauti na mwanaume ambaye yupo naye Shakib. Si jamaa wa mitandao sana, hata hizi tabia za kuweka mahusiano yake kwenye accounts Instagram, kuposti mabebes na nini, ni Zari tu kamwharibu mwanetu. Lakini ukipita kwenye Instagram account ya Shakib utagundua tangu zamani hakuwa mtu wa kuweka mahusiano public kama hivi ambavyo anafanya baada ya yeye kuwa na Zari the Boss Lady. Unanielewa sijui? Jamani, hatari sana bana. Juzi baada ya Zari the Boss Lady kuzungumza kile alichokizungumza, Shakib kachachuka. Unaona kuna video sasa hivi zina trend, jamaa anapiga zake romance kwenye simu, anarekodi nini fresh tu, kiss za kutosha. Lakini kuna video pia ambayo ina trend, hiyo ni Zari the Boss Lady akiwa na Shakib pia wakiwa wanacheza pale ndani style fulani hivi za mahaba au vipi. Na hii ni mara baada pia ya kuambiwa juzi hapa kwamba kuna kila dalili ya watoto wa Diamond Platnumz kudondoka Bongo Tanzania. Hapa namzungumzia Nillan pamoja na mwenzake Tiffah D Dangote. So kuna washikaji walisema hii time Zari akikaribiaga kuwaleta watoto Bongo huwa anakuwa ni mtu ambaye anapunguza kidogo makasiriko, mambo zinakuwa kidogo anapunguza usumbufu. Kiukweli kwenye maisha ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, watu wengi mpaka leo wanaamini kwamba Zari anampenda sana Simba Diamond Platnumz, lakini pia Dai kwa Zari ni kama hachomoa hivi, ila tatizo ni kwamba kinachowasumbua hawa washikaji zetu ni ile fahali wawili kukaa zizi moja. Yaani Zari mwenyewe pia ilo swala la kutaka kuonekana mnyonge hajakubaliana nalo kabisa. Wakati huo pia bwana Simba unamfahamu bana.
Lakini pia ni jamaa ambaye anakutana na bebezi wengi sana, so sio kosa lake wala hizo sio shida zake, ni rahisi tu kusahau. Hadana mpaka siku ambayo Simba mwenyewe atazungumza namna ambavyo anamchukulia the boss lady Zari, labda yupo kwenye moyo, ila si tunaamini hivyo kwa vile ambavyo wao wamekuwa wakiishi kama wanaoneana wivu hivi. Na ukikumbuka pia kupitia Netflix ilivuja story moko hivi, Zari akimwambia Diamond Platnumz waongeze mtoto mwingine, sijui nani leo. Enjoy, mimi naitwa Samba Binambananga, see you next time.